Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alhamdulillah wa kafa wa ba'd. Kidogo tumefikia saa 3. Tulikuwa tunajaribu tangu siku zenye kuja tuchunge bado 10 bado robo ndio vizuri, sababu kuna jamaa zetu wenye kwenda mbali sana, na ili tuwarahisishie shetani asije kupitia katika hili jambo la wakati akatuchonganisha. Innahu aduwwun mudhillun mubin, nisikia katika swala yetu Nabii Musa alimsifu sheitani kwa sifa tatu: yeye ni adui mpotezaji aliyo dhahiri, yuko wazi afichana. Tayib, leo Islam tunaeleza tu kidogo wacha Mungu ni kina nani, sifa zao ni zipi kwa ufupi, alafu kesho insha Allah tueleze, tuchambue sasa hukumu za ile aya ya hukumu ya siyam, sehemu ya mwanzo, sababu ni kidogo kidogo. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Wacha Mungu ni wakina nani? Sifa zao ni zipi? Mbona tamko hili ucha Mungu limejaa ndani ya Qur'ani? Mwanzo tu wa surati al-Baqara ili tamko liko pale, tizameni aya Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Ni uongofu kitabu hichi kwa wacha Mungu tu, ama kwa watu wasiokuwa wacha Mungu akiwasaidii chochote, akiwazidishia kuzidi kukanusha na kuzidi kubobea katika rindi la kupinga. Almuttaqun, tuchukue aya moja kwanza. Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu ni wale akida yao wanaamini mambo ya ghaibu. Katika dini yetu ndugu Waislamu, kuna mambo ya ghaibu lazima tuyaamini. Kama Mwenyezi Mungu ni ghaibu, hatujamuona. Pepo ghaibu, hatujaiona. Moto ni ilmu lghaib, hatujaiona. Malaika ni ilmu lghaib. Majini ni alamul ghaib, watu ulimwengu wa ghaibu. Lazima sisi tuamini, na mitume wengine wote wa kabla ya mtume tuwaamini, japo hatukuwaona, madam Qur'an imewathibitisha. Tulete kwa ufupi sifa za wacha Mungu. Anasema Allah katika sura hii, ndio ametaja muttaquna huku mwanzo na katikati akawabaini ni kina sifa zao ni zipi. Anatueleza laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriq walmaghrib. Laisa albirra, sio wema wa kumpeleka peponi tu mtu kuelekeza uso wake upande wa mashariki na magharibi kwa kuswali tu. Kuna watu wengi wamebakilia ni mkuswali tu, zaka atoi, mambo yote ya dini yeye ni kuswali tu. Sio wema peke yake, kuswali tu haitoshi. Kuna watu leo Waislamu wanadanganyika, hata wanachuoni walioharibika, anataka tu aswali swali tu uingie peponi kwa kuswali tu. Hapana. Mungu anakataa. Huyu ni Mwenyezi Mungu ndio anakataa. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriq wal maghrib. Sio ucha Mungu peke yake wa kumuingiza mtu peponi kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi. Ukiulizwa hivyo ufanyi, ukiuliza hii haki unaficha, unatanguza maslahi yako kuliko dini ya Mwenyezi Mungu. Hapana, sikilizeni wema sawa sawa, ucha Mungu sawa sawa. Walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati, mumna hesabu, wal kitab wan nabiyyin wa aqama as-sala wa ata az-zaka wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sikilizeni Uislamu, ucha Mungu wa hakika ni kuongeza juu ya swala zetu, kumwamini Mwenyezi Mungu kama yupo japo hatujamuona, kama ile ile yu'minuna bil ghaib. Hii nafasiri ile sasa, wanaamini ghaibu, na hapo wanamwamini Mwenyezi Mungu kama yupo na siku ya mwisho ipo, watalipwa. Na kuamini malaika kama ni viumbe wa Mungu waliumbwa japo hatuwaoni, na kuamini vitabu vya Mungu vyote kama ni vitabu viliteremka, na kuamini mitume ya Mungu yote wajumbe. Kisha baada ya hapo na kuitoa mali pamoja na kuipenda, kuwapa ndugu watu wa karibu yako na mayatima na maskini na wale walioharibikiwa na safari yao, kisha na wale maskini, na kuwapa watumwa ili wajigomboe wabaki huru, waliopatana mabwana wao wajigomboe kwa mali wabaki huru. Kisha sio hivyo sasa, poleni kwenyewe imekuja sasa swala, wa aqama swala, na wakasimamisha swala, wa ata zaka. Leo Waislamu kama tukifata dini vilivyo bila kuogopa, matajiri wengi hawatoagi zaka. Uongo kweli? Kama mtu atoagi zaka sio muttaqi, sio mcha Mungu. Wa ata azaka, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi, na wenye kusubiri wakati wa shida na wakati wa madhara na wakati wa vita. Wakati wa nini? Leo mashehe ndio wanasema vita hakuna, eti iko mansukh. Mansukh na nani? Babako ndo aliivuta. Wa hina alba'as, albahs huwa alharb fi sabilillah. Mashekhe, msiharibiki, msiharibu vijana. Wa hina albahs, bahs ni kupambana. Liilai kalimatillah, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi hawavunji ahadi. Hao ndio waliosadiki kweli kweli, na hao ndio wacha Mungu. Ndio tunatafuta katika hii ibada tuko nayo leo inayoyoma. Ndugu Waislamu, tazameni kwenye kalenda, ni mgeni anakuja, hatayarishi chumba wala geste. Chumba chake anatayarishiwa ni roho yangu na yako, ndio fasi yake. Maswala matatu kama kwa muda umetuishia. Naam, sema
Kuna mtu amekaribia zina tangu Ramadhani ilivyoanza mpaka amekaribia zina tangu Ramadhani ilivyoanza, akajishtua tarehe 8, yani ndo anashtuka, anajiona kama hii sio binadamu.
tangu na
Anasema ana toba gani au afanye vipi?
toba yake ni anayesema kwamba faliadhu billah, Mungu atukinge. Mtu amekurubia zina tangu mwezi wa Ramadhani tarehe 1 yuko zake tu mvimada ti tarehe 8 ndio anazindukana, audhu billah, niko vibaya. Toba yake ni ipi? Toba yake kama hajaoa apigwe fimbo 100, kama hajaoa, na ahamishwe mjini. Kama yuko hapa peleko Uvira au Rwanda, arudie baada ya mwaka.
Kama kisha oa achimbiwe shimo apigwe kwa mawe mpaka afe. Hakuna kuchimbia shimo. Ye mwenyewe aseme pangekuwa kuna uwezo mimi ningechimbiwa shimo nipigwe mawe, au Mungu akinipa uwezo wa kupata nauli nitasafiri nende katika miji ya Kiislamu nikatekelezee hukumu. Kama akifa bila kusafiri, Mungu anajua nia yake. Akitudanganya sisi, Mungu anajua kama ni mwongo, na akiwa ni mkweli, Mungu atamsamehe kutokana na nia yake. Hii ndiyo toba ya mzinifu kisha oa au kisha olewa. Wallahu a'lam. Naam.
Naam Sheikh. Aya ambayo umeisoma laisa albirra an tuwallu wujuhakum.
Naam.
Nimesikia Sheikh mmoja akifasiri kwamba walikuwa wanaambiwa Mayahudi na Manaswara walikuwa wakigeuza nyuso zao mashariki na magharibi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakatalia. Huyo sio wema peke yake. Hiyo tafsiri ni sahihi?
Hiyo tafsiri sio sahihi. Sisi tulikuwa Waislamu, masahaba na mtume kwa dhu kiblaini, wenye kibla mbili. Manani Mayahudi ni wacha Mungu. Mayahudi wanaamini. Ha? Wasifasiri Qur'ani tafsiri asri. Hiyo ni tafsiri asri. Hawamwamini Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Manaswara hawamwamini Musa, na Mayahudi hawamwamini Isa, wanasema mtoto wa zina, na hao hawaamini. Suala la tatu ambalo la mwisho inshallah.
Naam. Anauliza mwanamama ya kwamba ukiwa mke wa Ahmadia unaruhusiwa kuomba talaka?
Ukiwa na
Mke wa Ahmadia.
Naam, unazidi inajuzu kwanza umlinganie mume wako aslimu. Akikubali mfunge ndoa nyingine, akikataa bye bye. Allahumma aqsim lana. Naam. Naam.
Naam. Nimetaka niulizie hapo hapo. Mke wake amlinganie kwa kiasi cha muda gani?
Nikumwambia tu kama hajaslimu asitane kiwiliwili, hakuna muda. Tangu atapojua amlinganie na asikutani naye tena kiwiliwili. Haijuzu kutia mbegu katika kizazi chake. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa wa ba'd. Islam, tunaomba tusameheke kama tulivyokuombeni msamaha jana, sababu ni mambo yakitokea huwa hayazuiliki. Ndio maana aya ndefu ndefu za Maka kama nilivyokutangulizieni kwamba msamaha tukazipunguza, hatukufikia kwenye aya nne nne huku mwisho wa rakaa hizi nne za mwisho. Alhamdulillah, tumefikia saa 3 bado dakika 19. Inataka bado dakika 7 au 5 tuwe tumetoka inshallah, tuende majumbani, sababu darasa ni la kudumu la mwezi mzima. Aya moyoni kama mtu akunuia hana swaumu. Kutamka tu ndio uzushi. Lazima huyo kama ulimuona mtafute hivi, asilali bila nia leo. Mwambie shehe alisema unuie, na siku zote zenye ukunuia uzihesabu utazilipa.
Funga yako ni batil. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina